Wanasema kwamba mtoe ile pesa ya housing levy. Wanataka kukata walimu hapa, wanataka kukata wafanyabiashara hapa, wanataka kukata watu pesa hapa ati ya kujenga nyumba, housing levy. Sasa mimi nakuuliza wewe, uko hapa Maua, wanakukata pesa ya housing levy, lakini ukiangalia wapi mradi wa nyumba ya serikali inajenga hapa? Wanajenga nyumba pahali pengine na wanasema wewe mtu wa Maua ukate housing levy. Si ungekatwa alafu uone ikijengwa hapa? Kwa hivyo maswali kama haya ndio mimi kwa ANC na wenzangu tunasema serikali ya Jubilee iamuke, iangalie, ifate haya maneno, madeni ya kiholela holela ambayo yanatufinya waweke kando kwanza. Money that is expected to be collected looks disproportionately larger than the cost of housing, even in these bad times, because you are taxing an already overloaded worker. It is also unlawful. This worker is already burdened with just about the highest income tax in the world today. Housing schemes. How have they been selected? Do they have affinity to some people in the government?
Yes, asante sana mafans kwa kuwatch hiyo video ya Mudavadi. Hiyo ni 2019 ambayo Uhuru Kenyatta alilaunch. Alikuwa anataka kuweka hiyo mambo ya nyumba, house level ambayo alikuwa anataka kuweka housing levy ambayo alipinga, lakini sahii hapingi, sahii haongei, sahii asemi. Kweli wa politics wa Kenya ni wanafiki. Politics wa Kenya, wanasiasa wa Kenya ni malaya tupu. Wanasiasa wa Kenya ni wakora tupu. Wanasiasa wa Kenya wajambazi tupu. Kwa sababu gani? Sahii waongei. Na sahii RUTO amesema hiyo 3% ya housing levy. Je, hawa watu ni wanafiki mbaya sana. Tutatenga.